Tena wengine pasa wanakuja wanasema eti ni single mother. Hakuna language yoyote Indo European language inayoita single mother. Huo ni uhuni tu. Ni uhuni. Ni single parent, not single mother. Hakuna mother anayezaa akiwa single. Hiyo reproductive system haipo kwa mwanadamu. Ila ili uonekane hiyo sio dhambi, alikuwa muhuni ama alifanywa uhuni, halafu anasema single mother. Single mother ni Kiingereza cha wapi hicho? Hakipo. Kwa kuwa ninyi wasome neno muangalie hiyo single mother ni nini? Pumba tupu. Hakuna. Failure ya mambo ya immorality, alafu leo yanakuwa ya kishujaa leo. Ni sana watu wanaofiwa leo eti wanaitwa majasiri. Who told you? Yaani kufiwa na mume ndio umegeuka ghafla kuwa jasiri? Kwa nini tunataka kuwa peti peti watu? Kwa hiyo ina maana ukiwa kwenye ndoa wewe sio jasiri. Ila jasiri ni pale unapofiwa. Wewe mwanamke jasiri kwa kuwa amefiwa. Ujasiri hauleti kwa kufiwa. Biblia inasema tusiutupe ujasiri wenu, maana una thawabu kuu mbele zake. Hili neno sio dogo la kawaida. Haijalishi gender, haijalishi status ya mtu na nini, connection ya mtu na Mungu. Unaposikia vijana wanafanya ujasiri, sio ukifiwa ndio unakuwa jasiri. Ni kauli za kudanganya. Unampeta peta aonekane ni jasiri, lakini anawaka ndani.